Kuna ilmu nataka kidogo tuwekane sawa, sina maana mbaya, kwa sababu kwanza Watanzania wanaweza wakawachukulia maana mbaya. Alhamdulillah, mwezi huu wa Ramadhani Watanzania wamekuwa hodari sana kuvaa kanzu. Biashara ya kanzu hii ni kubwa sana sasa hivi, kubwa, lakini inabidi tutoe elimu kidogo sisi ambao tumejaliwa katika eneo hili kuwaelimisha watu juu ya hizi kanzu na utaratibu wake na mavazi yake. Kanzu ziko za aina nyingi. Kuna kanzu zinaitwa Abu Oman au wengine wakitumia Abu Masqat, kanzu toka Masqat kwa maana ya Oman na miji yake. Kuna kanzu za Kisuudi, wenyewe wanaita Abu Suudi, zinatoka taifa la Saudi Arabia, ingawa pia zinaingiliana. Kanzu za Kisuudi zinaingiliana na kanzu kutoka Kuwait. Lakini kuna kanzu za Kiimarati zinaitwa Imarati, kanzu za Kiimarati. Alafu kuna kanzu pia za Kiamen na kuna kanzu za Kisudani. Sababu kanzu ni vazi linalovaliwa na nchi za Kiarabu. Huwezi kusema kuna kanzu za kutoka Usangi kwa kina Karigo, haipo hiyo. Kuna kanzu zinatoka Sudani, Egypt wana kanzu zao, Morocco wana kanzu zao. Kwa mfano, muona hii kanzu hii. Hii ni Abu Oman, inavaliwa asili yake na Waarabu wa Omani. Inakuwa na kikamba kidogo kifupi ambacho wengine mkifunga katika kile kikamba, kikamba kinakaa hapa. Yaani utakuta mtu kafunga kama hivi mpaka juu kama mimi, lakini kile kikamba kimening'inia au kaacha kifungo cha juu. Hayo makosa, usivae. Yaani sawa sawa na uvae suti afu na bukta. Kosa mnaolifanya kwenye kanzu, Waarabu kule wanavyotucheka tunavyovalia kanzu ovyo, kama vile wewe muone mtu kavaa koti, suti, tai na kibukta au na skin tight, utaona uchale nini? Ndio sisi tunafanya uchale. Hii lazima ufunge kifungo cha hapa na hakikisha unazungusha ili mkono huu aidha wa kulia au wa kushoto ulale hivi, sio unaacha kifungo wazi au unaacha tu kile kikamba kinaning'inia hapa katikati au kinakaa. Lazima uzungushe unapoifunga. Kuna lock au kuna kifungo, zungusha, inakaa hivi. Hii ndio kanzu Abu Masqat au Abu Oman, na inavaliwa na kilemba cha kufunga maalum. Usivae kanzu ya aina hii baadaye unachukua na egal, ile hegal ile nyeusi na kitambaa. Kanzu hii haivaliwi na hegal, hii inavaliwa na kitambaa. Ndani unaweza kupata kofia ukafunga na kitambaa, na sio kila kitambaa unadhani ni cha Kiomani tu. Sio kila kitambaa cha Kiomani. Vitambaa vingine ni vya Kiyemen, vya Kihadhramut wanaita. Vitambaa vingine vya Kisudani. Vitambaa vyake tutaweka hiyo clip uone vinavyokuwa. Yaani kanzu ya Kiomani inafanana vipi. Pia inaweza ikavaliwa na joho, na joho yake ni tofauti na majoho ya Kisuudi. Wakati mwingine kwenye seremoni zile, kwenye sherehe za kitaifa za Kiomani, au watu wakienda kuoa, wanavaa na mkanda, wanavaa na jambia, wanaweka hapa. Ile ndio official ya Kimaskat au ya Kiomani. Watu wengi hususan kutoka Tanzania huku wanapenda sana kanzu za Kiomani kwa sababu zinatumika sana kwenye maharusi. Yaani na kilemba chake na kofia yake na nini, watu wanapendeza. Lakini lazima ufunge, usiache hapa wazi. Alafu kuna kanzu za Kisuudi. Jana niliivaa kanzu ya Kisuudi ambayo ina vifungo, inakuja vifungo mpaka hapa. Wakati mwingine kunakuwa na lock, wakati mwingine mkono unakuwa hivi hivi tu, lakini ni kanzu ambazo zina vifungo, inakwenda mpaka hapa. Kanzu hizi zinavaliwa na hegal, ile hegal na kilemba.
Egal kilemba kinatangulia na egal. Hizi hazifungwi vilemba vile vya Kiomani. Usivae kanzu ya Kisuudi yenye vifungo au ya Kikuwait baadaye ukavaa na kilemba cha Kiomani. Hilo ndio kosa. Utakuwa umevaa suti na skin tight. Utakuwa umevaa suti yako nzuri lakini umevaa chini una skin tight. Ndio hayo makosa. Pia inavaliwa na joho maalum kwa ajili ya ceremonial, lakini pia unaweza ukavaa bila joho ukiamua. Halafu kuna kanzu za Kiimarati. Hizi zinawachanganya sana watu. Zinafanana na za Kiomani, lakini zenyewe mkanda, yani kamba yake inakuwa ndefu. Na wakati mwingine pia hakuna kamba, kunakuwa na kola tu ya round. Lakini mara nyingi inakuwa na kamba kidogo ndefu. Na kwa sababu Watanzania wengi wanakwenda sana Dubai siku hizi, ndio zinazovaliwa sana Dar es Salaam. Kanzu za Kiimarati nazo zinavaliwa na joho, lakini pia kwenye ceremonial unavaa na kilemba na egal yake. Kwa hiyo pia kuna kanzu za Kisudani. Kanzu za Kisudani mikono yake inakuwa mipana hivi. Kama mshawahi kuona kanzu zinakuwa na mikono mipana na makola mapana. Hizo zinavaliwa na Wasudani jirani zetu. Zile ni kanzu, ukiona tu mtu kavalia unajua huyu kanzu ya Kisudani. Kwa hiyo unatakiwa utambue kwamba kuna kanzu ya Kiomani haichanganywi kile na egal, kuna kanzu ya Kisuudia au ya Kiimarati haichanganywi ukakifunga na kilemba. Tunaelimishana kwa sababu huu ndio mwezi wake. Hii ni pamoja na kheri. Lakini kuna kanzu zinaitwa lasi. Kanzu hizi za Kizanzibari. Wazanzibari wana kanzu zao. Ile seremonio kabisa ya Zanzibari siku hizi, kwa sababu lasi hazitengenezi sana, ziko chache, labda mashamba huko Makunduchi, Mwera au kule Kizimkazi unaweza kupata lasi. Lasi inakuwa nyepesi, suruali ndani inaonekana, yani suruali ile inaonekana, ndio maana lazima uvalie suruali, inakuwa kitambaa chake chepesi kabisa, inaitwa lasi, kanzu ya lasi. Lakini ile raha yake sio raha yake mahsus, unavaa na koti. Wazanzibari hata ukimwona Dr. Mwinyi vile anavaa kanzu na koti, hata kama havai lasi, akivaa kanzu ya Kisuudi au ya Kiomani anavaa kanzu na koti na kofia mahsus ya mkono au alfia ya Kiomani. Kuna kanzu, kofia ya mkono inafungwa, inashonwa kwa mkono kabisa, sindano na uzi, very expensive. Ukienda pale Kitumbini haipungui 300,000 mpaka 500,000 kofia ya mkono. Kwa hiyo sio mtu kavaa kofia ya mkono ukajua ile 20,000. Kofia ya mkono inayoshonwa kwa kutumia uzi na sindano, very very expensive, mpaka milioni kofia moja. Sasa ile ni kofia za sisi Waswahili, watu wa mwambao kutokea Pemba, Mombasa, Tanga, Zanzibar, Kilwa, Mtwara, Dar es Salaam yake na Pwani. Sasa ile kanzu za Waswahili sisi wa pwani ya mashariki tunatakiwa tuvae kanzu na koti, ndio mahsus, ndio wa Dar es Salaam, ndio Wazanzibari wanavyovaa. Hii mambo ya kuvaa kanzu zetu hizi za Kiomani tumwaiga tu Waarabu, sio zetu. Sisi tuna kanzu zetu lasi. Na kingine, mnaona hii suruali hii ndio suruali ya kanzu, ndugu yangu. Utamkuta mtu mkeenge kavaa kanzu na jinzi, haiwezekani. Kanzu haivaliwi na kaptura, kanzu haivaliwi na traki. Maana wengi sasa hivi wanavaa na traki au wanavaa na jinzi. Kanzu kuna suruali zake maalum, tena zinauzwa rahisi tu, 5,000, 10,000, 20,000, na depend na quality. Hizi hapa ni hizi ndo kanzu maalum za kuvaa ndani, hizi suruali maalum za kuvaa ndani ya kanzu hizi. Kwa hiyo sio mnajivalia tunachukua jinzi unaweka ndani unavaa na kanzu. Wala msuli. Msuli unaweza ukavaa kwenye lasi, ukivaa kanzu ya lasi au kanzu ya Kiemani. Lakini kanzu hizi za kisasa za Kisuudi, za Kiomani, za Kiimarati yake ni suruali hii. Kingine sasa hapa tabiti ni hii haina haja ya kuvua, lakini watanielewa. Ndani ya kanzu kuna singlet za aina mbili.
Pana mkeenge. Kuna singlet mikono yake inakatwa. Mara nyingi mnavaa kwenye mashati yenu, zinakatwa. Kola yani huku pembeni zinakatwa. Zile singlet sasa. Alafu singlet za kuvalia kanzu ni t-shirt nyeupe plain ambayo mikono yake inaishia. Unaona hii? Hii ni t-shirt. Kuna t-shirt inaishia hapa hii. Unaona? Ni singlet lakini yenye mikono inaishia hapa. Ndio inaihifadhi kanzu yako. Nazo pia zinauzwa rahisi sana. Usivae na singlet hizi za kukata mikono, sio ya kuvalia kanzu. Kanzu haivaliwi na singlet ya kukata, iliyokata mikono. Zile ukivaa shati lako, umevaa t-shirt yako, ndani inatakiwa iwe singlet ya mikono inaishia mikono mifupi. Zinauzwa 5,000, 10,000 na suruali zake ndio hizi. Sio unachukua jinzi au unachukua tracksuit au kaptura. Wengi zinavaa kanzu na kaptura. Ingekuwa kidini ingekuwa haramu, lakini sio jambo la kidini. Ila lazima tueleweshane. Wengi mnavaa kanzu na kaptura. Kanzu haivaliwi na kaptura. Umesikia Amani? Kanzu ina suruali zake hizi, wala haivaliwi na jinzi, wala haivaliwi na tracksuit. Kama umeamua kuvaa kanzu vaa. Sio unakaa huko unachukua jinzi unaweka, hiyo sio kanzu. Wewe utakuwa umevaa matimbwiga tu. Sawa ndugu zangu, toa elimu kwa sababu hii mavazi yetu na sisi, mimi kwa mfano wengi hawajui mimi nimesoma Dubai, nimeishi nikiwa mdogo, babangu akicheza mpira, najua haya mambo. Yaani haya ni mambo yangu kabisa, sio mambo labda nimekutana nao, sijakutana nayo ukubwani. Yaani najua nikivaa hapa jua hii kanzu hii iko vipi. Kwa nimetoa elimu, nimeona watu wengi wanavaa kanzu, wasanii siku hizi wanavaa kanzu wengi alhamdulillah, lakini mzivae kwa mujibu wa taratibu za kanzu zenyewe. Msivae tu kanzu mpata mpataya. Ukiamua kuvaa lasi ya Kiunguja, piga na koti lako. Ukiamua kumuiga Dr. Huseni, piga na msumari juu wa maana kabisa. Nenda Kitumbini kachukue, uwezi nenda kachukue alfia. Alfia ziko mpaka 10,000, 20,000. Ndugu zangu wa Kirangi kutoka Kondoa pale msikiti wa Mtoro wanauza mpaka buku zile za mchongo zile. Lakini ziko kofia maalum Kitumbini zinauzwa mpaka milioni, kofia ya mkono. Na ziko alfia mpaka dola 300, 500. Lakini ziko alfia mpata mpatae zinauzwa msikiti wa pale Manyema, zipo nje zimefundikwa, ukienda Kichangani pale mpaka 500 unapata. Kuna hili mtu anauliza, bwana mbona Manara umetueleza vitu vingi kuhusu kanzu, vipi umevaa kofia hii? Kofia hizi wakati mwingine watu wanavaa kuepusha jua, haimo katika mtiririko wa vazi la Kiarabu. Tunavaa kujikinga na jua. Kipindi hiki Dar es Salaam jua kali, kwa hiyo watu tunaona vijana wa siku hizi, watu wengi wanavaa kanzu na wala sio dhambi. Na isichukuliwe jamani, ndugu zangu, vazi la Kiislamu ni kanzu. Hili ni vazi la Waarabu, sio Waarabu wote Waislamu. Maana tunaona jamaa kavaa kanzu na kofia ya kikapelo, hii vazi tu. Maana mtu akiona vazi la hii sio vazi. Kuna Waarabu wengi sio Waislamu, lakini kwa sababu ni vazi la asili wanavaa. Wengi wapo Waarabu wengi katika baadhi ya nchi za Kiarabu, Syria, Lebanon, kuna makanisa. Dubai lipo kanisa. Kwa hiyo Waswahili si Waarabu wale? Wako watu wengi wanaswali Waarabu katika makanisa. Egypt kuna makanisa chungu mzima. Algeria, Morocco wako watu wasio kwa Waislamu. Kwa hiyo vazi la kanzu sio vazi la Kiislamu, wala ukivaa sio wewe ndio unakuwa Muislamu sana. Ndio maana hata mapadri, kwani mapadri sio wanavaa kanzu? Zinatofautiana, tuna kanzu hizi. Sasa nao Waislamu. Kwa hiyo isitumike vazi hili kama ni vazi la Kiislamu. Hili ni vazi lenye asili ya nchi za Kiarabu. Na hii kofia tunavaa kwa sababu ya kujikinga na jua, halimo katika mtiririko nilokuwa na utaji. Kesho nitakuja na ilmu ya sandals za aina gani zinavaliwa na kanzu gani. Sio mnavaa tu sandals, unachukua sandals ya dole gumba moja ndio unaichomeka kule mbele. Hapana, hapana. Tutatoa ilmu kesho.